Ukisoma katika kitabu cha 3:7 wa Galatia, maandiko yanasema fahamuni basi wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Mm. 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 Ndio.
Imani gani ilikuwa na Ibrahimu kulingana na kitabu ili tuwe wana wa Ibrahimu,
Ni unyenyekevu tu.
ambayo tumesikia kwa lugha nyingine ni
Mm. Ni utii.
lugha nyingine
Ni Waislamu. Oh.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nastainu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, na karibuni sana katika kipindi chenu cha Ukumbi wa Mjadala. Hapa nikiwa na mgeni katika kipindi hiki anayejulikana kama Eliab Masinde aka Angel Dominic, yaani yeye ni malaika mtu kama anavyodai.
Biblia Biblia
Kwa hivyo karibuni sana, leo tutakuwa tunajadiliana, si mara ya kwanza, ni mara nyingine katika masala mazima ya imani. Kumbuka hapa ni katika makazi ya aliyekuwa anajulikana kama Jehovah Wanyonyi, na kwa itikadi ya wafuasi wake wanamwamini kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo tuko na mgeni wetu Mzee Eliab Masinde aka Malaika Dominic, na tutakuwa tunamsikiliza na kusemezana katika masala mazima ya imani. Karibuni sana. Karibu sana Mzee Eliab, na jisikie huru kuzungumza na sisi.
Naam.
Tumekuja kukutembelea tena kwa ajili ya kusemezana na kukusalimia. Mimi kwanza nimekumiss, siku nyingi sijakuona na sijakusikia, lakini nafurahi nimekukuta uko mzima wa afya, naona uko na nguvu, unafanya kazi zako.
Mm. Karibu.
Na karibu sana. Kwanza jitambulishe kwa wale ambao wanakutazama, wewe ni nani na huku ni wapi, na chochote ambacho ungependa wajue kukuhusu wewe.
Ndio. Oh, sawa. Ndio, mimi hapa kwa majina naitwa Eliab Makoha Masinde. Mimi ni mshiriki wa Jehovah Wanyonyi. Na mimi niko hapa Chemororochi, Uasin Gishu. Sasa hapa ni nyumbani. Mimi ni jirani hapa kwa Jehova. Vile tuko hivi, tuko tu nyumbani. Na nimefurahi vile wageni yetu wamekuja kunisalimia, nikasikia sauti nikafurahi, nikasema kumbe wanatukumbuka. Na mimi sina maneno mingi. Isipokuwa sisi tuko tunaendesha neno la Jehovah Wanyonyi. Alituachia Biblia amri 10 za Musa Kutoka 20. Tunatumia hiyo. Tunatumia Agano la Kale na Agano Jipya.
Asante sana Mzee Eliab Makoha Masinde. Na siku hizi bado ni malaika ama umeacha kuwa malaika?
Wacha nimwambie jina la malaika. Hata wewe vile mko hivi, nyinyi ni wa malaika. Yaani vile tulikuwa mbinguni, tulikuwa roho tu. Roho. Sasa hii jina ya malaika, Jehova alitupea jina ya malaika ya mbinguni. Wanaume wote, hata kama katoto kanasaliwa tu hivi siku moja, na ni mwanamume, yeye ni malaika. Na mtoto msichana ni Roho Mtakatifu, anatoka kwa upande ya Roho Mtakatifu. Sasa tuliitwa jina la malaika kuhusu, alituita jina la mbinguni. Linahusu hata wewe ni malaika.
Mimi Ramadhani ni malaika.
Wewe ni malaika ya Ramadhani.
Mzee unifurahisha.
Ujue kutoka leo.
Mzee ananifurahisha sana. Karibu sana. Nashukuru sana umetupokea hapa nyumbani, na kama mzee alivyosema, yeye ni jirani wa aliyekuwa anaitwa Jehova. Sijui yuko wapi, lakini Jehovah Wanyonyi ambaye wanaamini kama kwamba yeye ni Mungu. Ni hapa katika hili boma na Malaika Dominic, malaika mtu Dominic naye ni jirani wa kwa mzee.
Na mimi
Watu wengi kwanza, pokea salamu kutoka kwa rafiki yangu mmoja yuko katika nchi ya Oman, anaitwa Nuh, Sheikh Nuh.
ndio.
Nuh kama yule aliyejenga safina.
Oh.
Sasa kuna rafiki yangu huko anaitwa Nuh na aliniambia anatamani siku ile atakuja Kenya nimlete hapa akusalimie.
Ndio. Karibu, wacha akuje.
Anakupenda sana lakini anaomba siku zote, anasema mzee, namwambia kuwe Muislamu na ile kanzu yake ya yellow, angekuwa Muislamu angependeza sana.
Sasa itawezekana. Mimi nitabaki tu Muisraeli na wewe utabaki tu Muislamu.
Mzee.
Siwezi kubadilika. Kwa maana sisi vile unatuona hivi, hii nguo hii ni ya Waisraeli kutoka Jerusalem. Na wewe hii nguo ni ya Muislamu kutoka huko. Sasa huwezi kubadilika.
Unajua naam.
Tumesimama imara kusema neno la Mungu lijulikane ulimwengu yote. Na Jehova mwenyewe alisaliwa kama mwanadamu. Na wacha nimwambie, neno la haki watu hawapendi. Hata ilisemekana nyakati za mwisho itakuwa kama nyakati za Noa. Watakuwa wanakunywa, watakuwa kwa mambo yao, na neno la Mungu linakuja. Ndio unaona nyakati ndio hii. Sasa baadaye mbele tunaenda, watakuja kusema, oh, kama tungejua, kama tungelijua. Na hiyo itakuwa nafasi hii imepita. Na kila mtu ukae na imani tu.
Da. Kwa hivyo wewe ni Mwisraeli,
Mimi ni Muisraeli,
the lost Israel.
the lost Israel of Kenya. Tulipatikana hapa. Na wewe mwenyewe utasema. Nikisema wewe Muisraeli, Utaki, laki
Kwa sababu kitu cha kwanza sijawahi kufika Israeli. Jambo la pili, sina uraia wa Israeli.
Ndio.
Mimi nimezaliwa hapa, kitambulisho changu cha hapa Kenya na passport yangu ni ya Kenya, East Africa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa nitakuwaje Mwisraeli wakati mimi sijai kuwa, hata hakuna babu zangu ambao wanajua ni wa ukoo wa Israeli.
Na umesema kweli, wacha nikuchipu. Unajua sisi miaka yenye tuko naye hii ni miaka yenye Mungu ametupea. Tukikufa huwezi kujua ulikuwa hapa, lakini Jehova anajua roho yako ulikuwa Jerusalem, lakini vile ulikufa ukasaliwa. Hata tumekufa safari 5 ndio saa hii tunaonana hivi. Sasa huwezi ukajifahamu, lakini Jehova anakujua, anajua roho yako. Hata kwa Waislamu uliingia tu, lakini wewe ni Muisraeli. Wewe ndio lost.
Kwa hivyo kila mtu duniani ni Mwisraeli.
Sio hivyo, wako wengine, wako Wafilisti, Philistine. Haya, wako Waarabu, wako na makabila zingine, wako Wayunani. Sasa sisi ni Wayahudi. Kwa Waafrika tuko kabila 12 ya wana wa Israeli, lakini tulipotea dunia hii yote. Sasa Jehova alikuja kusanya sisi wote tukuje pamoja, ndio tuongoje ufalme ya Kristo Yesu
Hapa Kenya ni kabila gani ambazo ni za Israeli ambazo zimepotea? Sababu mimi si Mwarabu na mimi sio Mfilisti, lakini wewe hapo unasema ni Mwisraeli.
hapa.
Sasa mimi unasema ni Mwisraeli kwa nini?
Na kuambia Muisraeli wako kwa Waafrika, watu nyeusi wa Afrika. Kabila 12 tulitawanyika tuko kwa Afrika, yaani Kenya.
Kwa hivyo Yesu mweusi,
Yesu, na kwani wewe unafikiria Yesu ni mzungu?
Yesu ni Myahudi,
Asante. Na Wayahudi si wazungu?
Mwisraeli, lakini si ni watu ngozi nyeupe.
Ndio. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Hii vile tuko nyeusi hivi, tuko kwa laana. Mungu alitupea kwa ahadi ya Ibrahimu. Tukaenda huko Jerusalem, tukajenga. Lakini kwa sababu tuliwacha neno la Mungu, tukaenda kuabudu miungu. Ndio Jehova akaleta makabila zingine ya Wayunani, Wamedi wakakushika mateka mpaka Babylon miaka 70. Tukarudi.
Yerusalemu ikajengwa mara ya pili, Kristo akasaliwa. Ndio sasa mwishowe, ndio sasa vile Yesu hakukuja kukaa kwa kiti cha Daudi vile Mungu alisema, unabii alisema, alikuja akufie sisi, akomboe sisi. Ndio unaona sasa hapo Mungu hasira yake iliwaka zaidi, akasema vile mumeanza sheria yangu hamukukumbuka vile nilimtoa Misri. Sasa akaleta kabila sasa ya wanani hawa Warumi, safari ya pili wakakuja sasa wakatufukuza wakaua sisi. Ndio Mungu akasema sasa mtaenda nchi za mbali kupita Babeli. Sasa hapo mtakuwa weusi kama makaa.
Na hiyo alisemea wapi? Labda kuna ushahidi wa maandiko ama Biblia niko nayo hapa mzee, wala usijali.
Iko kwa Biblia. Sasa Biblia ona, nimeandika andika mahali kwa kichwa, saa hii sijashika.
Lakini hujashika.
Lakini ukirudi nitakwambia yote. Ndio sasa tukakuja paka huku. Sasa vile unaona sisi ni weusi kwa shauri ya laana, tulikuwa na sura kama ya Waarabu.
Kwa hivyo Waarabu hawajalaaniwa kwa sababu ni weupe.
Waarabu au wako na mambo yao.
Yapi?
Ibrahimu alitoka kwa Waarabu. Ndio Mungu alisema Waarabu ni watu ya Mungu, lakini walikuwa wanaabudu ni miungu.
Ni kweli,
Ndio sasa Mungu alitoa tu Ibrahim, utoke huko ukuje huko. Na sura ilikuwa ya Waarabu.
lakini tunaambiwa alikuwa ni Mwebrania. Yaani Waarabu ndio wametoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu alitoka Iraki.
Ndio hiyo.
Na Iraki ni kwa Waislamu. Si ndio?
Ndio.
Akaja wapi?
Akaja mahali Mungu alitaka wakae hapo waonane, wafanye agano. Ndio akamrudisha Kanani.
Unajua Nabii Ibrahimu ukisoma Qur'ani alikuja akajenga ule msikiti unaitwa Al-Kaaba ama nyumba ya Al-Kaaba katika mji wa Mecca, Maka.
Ndio.
Unajua umewahi kusikia Maka?
Nimesikia Maka vile muko hivi. Wenye wameenda Maka wako na kofia tofauti tofauti. Nilionea Uganda huko.
Wauganda wakienda Maka wanavaa kofia tofauti.
Wacha, nilienda mpaka nikakaa. Walikuwa wanaombea kijana anataka enda Maka. Walikuwa wazee wamekaa wamevaa makofia tofauti tofauti. Wanaonyesha huyu alifika Maka, huyu alifika, na huyu hajafika, na huyu ndio wako kwa mwendo hiyo. Wako na heshima yake.
Ndio. Kwa hivyo nyinyi Ibrahimu namkubali.
Ibrahimu ndiye mababu zetu. Ibrahim na Isaka na Jacob.
Na Ibrahimu alikuwa dini gani ukifikiria?
Ibrahimu alikuwa mtu ya Mungu. Ndio Mungu anamchakua sasa. Ndio alete usao. Usao ya wana wa Israeli. Aliambia Ibrahim, wewe ni baba ya mataifa.
Sasa mzee Eliab, unajua mimi kawaida yangu lazima nikuletee zawadi ya maandiko.
Naam. Hakika.
Sasa tangu siku ile tumeachana kweli umewahi kusoma Qur'an tena?
Nimefurahi.
Nataka nikukumbushe maandiko yetu kidogo hapa ambayo pia wewe hapo unatakiwa uyafuate. Katika Qur'an katika sura ya pili aya 130 inasema hivi kuhusiana na Nabii Ibrahimu:
Ndio.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, yani ya unyenyekevu, isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu. Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Nani huyo?
Ibrahim.
Ibrahimu. Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, aliamrishwa awe mnyenyekevu, nyenyekea.
Ndio.
Akasema nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu.
Ndio hiyo.
Sasa ukisikia Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu. Ukiambiwa kwa Kiarabu nyenyekea, unaambiwa aslim.
Oh.
Kwa hivyo Ibrahimu tunaamini alikuwa ni Muislamu kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiswahili mnyenyekee.
Ndio. Mnyenyekevu.
Haya, Sasa inaendelea kusema, na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, mambo ya kufanya nini?
Mm.
Ya kunyenyekea.
Ndio.
Akawahusia haya wanawe na Yakubu. Unajua ukisikia wanawe, wana wa Ibrahimu, kwa mfano ukisoma katika Wagalatia 4:24 nafikiri kuna wana wawili wametajwa.
Eh. Mm. Mm.
Wamefananishwa na, ngoja tusome. Wamefananishwa na mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ndio. Mhm.
Na mtume aliyetoka Arabuni ni nani unajua wewe?
Wewe sema.
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Yaani rehema na amani ziwe juu yake Muhammad.
Muhammad.
Sasa unajua hata hao wana wa Israeli wanasema lost walipotoka Misri.
Eh.
Kwanza walivuka bahari ambayo Nabii Musa aliwafanyia muujiza, wakapata njia ya kuvuka bahari,
Ndio. Hiyo Sham. Mm.
wakaingia katika nchi ambayo leo inaitwa Saudi Arabia.
Ndio. Mm.
Na huko ndiko kuna mlima unaitwa Sinai, mlima wa Musa, uko katika nchi ya Saudi Arabia.
Sina iko huko. Ndio. Mhm.
Nchi ya Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu.
Mm.
Kumbe mlima wa Musa uko katika nchi ya,
Ya Waislamu.
na wewe ukitaka kwenda katika mji wa Musa ama katika mlima wa Musa Horebu, unaenda nchi gani?
Mm. Mhm. Mpaka nchi ya Waislamu Arabia.
Saudi Arabia. Sasa ndo ulimwengu mzima unatakiwa uelekee kule, kwa sababu huko ndiko ukombozi sasa unapatikana.
Mm. Mm.
Hata Yesu alipokuja aliambiwa, unajua jiwe la pembeni walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu.
Mm. Ya huko.
Jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Ukisoma Mathayo 21:43.
Iko hapo
Sasa ukitaka jiwe la pembeni unalipata wapi?
huko Arabia.
Mimi naona mzee, ukiwa Muislamu mimi nitafurahi sana. Haki ya Mungu. Nitafurahi sana. Sasa
Lakini haitawezekana.
usiseme haiwezekani.
Mm.
Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini mimi hapo niko tu kwa kabila 12 ya Wayahudi hii ya wana wa Israeli.
Wewe kaa tu kwenye kabila, lakini dini uje kwenye dini ya Uislamu.
Mm. Mm.
Kabila kaa nayo. Katika makabila 12 ya wana wa Israeli, wewe unapitia mlango upi?
Mlango wa Yuda.
Yuda.
Mm.
Okay. Kwa hivyo simba wa Yuda.
Sasa vile umesema Arabi huko, sasa mwisho huu leo Mungu alisema haitakuwa huko, itakuwa huku.
Haitakuwa Yerusalemu, itakuwa huku Meka.
Itakuwa huku
Wapi?
mlima ya yani ya Sayuni huku.
Ngoja kwanza nisome andiko.
Mm.
Nitasoma Wagalatia 4:21, nitashuka mpaka 25 ama 24.
Mm.
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Mhm.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Mm.
Imeandikwa. Huyu anaandika Wagalatia anatuambia, ni Paulo anatuambia imeandikwa, sio anaandika, tayari imeandikwa huko.
Isaka. Mm. Mm-mm. Imeandikwa nao
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
nani Isaka na Yakobo.
Ismaili na Isaka.
Ndio.
Ismaili na Isaka,
Na Isaka. Mm.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Mm. Mm.
Unasikia vile wanasema mmoja mjakazi na mwingine muungwana, japo hapa pia kuna mambo ya kujadili, kwa sababu wengi wanasema alikuwa Hajiri alikuwa ni mjakazi, watafikiria ni mtu aliokotwa, lakini ukisoma katika maandiko huyu alikuwa ni kama princess,
Mm. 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 Si alimsalia mtoto
mtoto wa kwanza Ismaili.
wa kwanza Ismaili.
Haya, lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Mm. Mm.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili.
Mm.
Maagano mawili, si kama tunashikana vizuri.
Mawili. Mm. Mm-mm, tumeshikana.
Hawa ndio kama maagano mawili. Agano la kwanza ni nani?
Ni Ismail.
Ismaili.
Mm.
Agano la pili
Ni nani?
Isaka.
Isaka.
Maagano mawili. Maagano ya nani anafanya maagano?
Ibrahim. Yaani Mungu ndiye anafanya na Ibrahim.
Ehe. Sawa.
Mm.
Kwa hivyo kama ni kushika maagano lazima tusibague bague, si ni sawa?
Mm-mm, mm-mm.
Haya, sikiliza sasa.
Mm.
Maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri.
Ndio.
Unasikia?
Mm.
Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hayo ndiyo kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri, Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Mm.
Mlima Sinai uko wapi?
Arabuni huko.
Uko Arabuni.
Mm.
Umelingana na Yerusalemu wa sasa.
Mm.
Kwa hivyo hapa ukisikia mambo mawili unaambiwa maagano mawili. Agano moja linapatikana wapi? Arabuni. Kwa hivyo lazima kama mnataka kutimiza maagano lazima muende Arabuni na nyinyi.
Arabuni huko. Arabuni.
Si ni kweli?
Mm.
Na mtume pekee aliyetoka Arabuni ambaye nimekufundisha ni nani?
Sini Ibrahim.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Ndio.
Mm.
Ati nani?
Muhammad.
Muhammad.
Mm.
Aya, wacha tumalize ile andiko. Nimetoa hapo kwa sababu ya hapa tumeambiwa na Yakobo akawahusia haya wanawe, mambo ya unyenyekevu. Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife isipokuwa msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu, yani Waislamu
Ndio. Wanyenyekevu.
wanyenyekevu.
Mm.
Haya, sasa ukisoma katika sura ya 3 ya Qur'ani, chapter 3 ama sura ya 3 aya ya 67, Mwenyezi Mungu akasema hivi, ngoja nikufungulie 3:67.
Mm.
Na si unajua kusoma mzee wangu, hebu soma hapa 67.
Mm. Ni Kiswahili.
Kiswahili.
Na unajua macho yangu hii.
Macho ulipeleka wapi miwani?
Miwani mama amefungia kwa nyumba imeenda.
Hakuna shida. Hebu jaribu kama utasoma ama nitakusomea tu ukishindwa.
Tu
Hapa 67.
67. Ibrahimu haukuwa Myahudi wala Mkristo. Inasema hivyo. Lakini alikuwa
Mwongofu
mwongofu, mtii, wala haukuwa katika
washirikina.
washirikina.
Hakumshirikisha Mwenyezi Mungu kama walivyosema Waarabu walikuwa na tabia kuabudu masanamu.
Mm.
Na huko huko kwa kina Nabii Ibrahimu pia walikuwa na watu wake walikuwa na tabia kuabudu masanamu.
Mm. Mm-hmm.
Nabii Ibrahimu alijitenga na hawa wanaoabudu masanamu, akaacha hizo mila potofu, akawa mkamilifu, akawa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, yaani akawa Muislamu kwa lugha nyingine.
Mm. Ndiyo hiyo. Ndiyo hiyo. Ndiyo hiyo. Mm-hmm. Ndiyo.
Hapa tumeelewana.
Tumeelewana.
Na Nabii Ibrahimu ni baba wetu wa imani.
Mm.
Hasa imani gani unafikiri Ibrahim, kulingana na ile andiko tumesoma, alikuwa anafuata imani gani?
Imani yenye alikuwa anafuata, alikuwa mtiifu kwa Mungu.
Na Qur'an imesema hakuwa nani?
Haukuwa.
Myahudi wala Mkristo.
Mm. Ndiyo. Lakini Mungu alimtoa huko. Vile alikuwa mtiifu, akatoka huko.
Akanyenyekea kwa nani?
Akanyenyekea.
Yaani akawa Muislamu, akawa
Mm. Akawa baba wa mataifa. Yaani Mungu alimtoa huko akanyenyekea.
Na tumesikia unyenyekevu manake nini kwa lugha ya Kiarabu?
Mm, yaani Muislamu.
Muislamu.
Hapo sawa. Sasa hapo ndio sasa Mungu alifanya na yeye agano kumpea ni yeye ni baba wa mataifa. Hakukuwa na dini hapo sasa. Ni baba wa mataifa.
Ukisoma katika kitabu cha 3:7 wa Galatia, maandiko yanasema fahamuni basi wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Mm. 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 Ndio.
Imani gani ilikuwa na Ibrahimu kulingana na kitabu ili tuwe wana wa Ibrahimu,
Ni unyenyekevu tu.
ambayo tumesikia kwa lugha nyingine ni
Mm. Ni utiifu.
lugha nyingine
Ni Waislamu.
Sasa mzee wangu,
Mm. Naam.
ninakupenda sana
Mm.
na mi najua kwa sababu hujasoma sana kuhusu mambo ya Uislamu ndio maana unakataa kuwa Muislamu, lakini ukieleweshwa nafikiri unaweza ukakuwa Muislamu.
Mm.
Hivi bado unaamini Jehovah Wanyonyi ndiye Mungu?
Wanyonyi. Ndi huyo tu. Mimi nilikuambia wakati ule ulikuwa hata nimekufa. Lakini Jehovah Wanyonyi akanitoa huko.
Akasema nataka usimame, niko na kusudi na wewe. Ninaamini yeye, kama hangekuwa yeye ungenipata, ingekuwa nimeenda tayari. Sasa hapa huwezi kunipindua hapo. Tunaongea, wewe ni rafiki yangu, nyinyi ni warafiki yangu, na nasema karibu tuongee na tuambie watu maneno ya Mungu, uambie watu maneno ya Muhammad ya Kiislamu vile inatakikana. Hata siku hiyo vile ulitoka hapa, niliona ulipea, uko na wafuasi hapa, uko na wafuasi, na mmoja alikuwa anakaa pale, alikuwa na ugonjwa, alikuja akakufa.
Alifariki mzee nani yule wa hapa.
Si hata siku hiyo mlitaka kusika yeye, lakini watu yake
Akaleta maneno.
ukawacha. Lakini uko na wafuasi hapa, lakini wewe ni rafiki yangu.
Ndio. Na mimi nataka nichukue wafuasi wako hao wote Wanyonyi wakuwe Waislamu, kwa sababu dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Unaona? Mimi mzee nakupenda na nakushauri. Unajua pia umri wako unaendelea kusonga.
Najua.
Uwe Muislamu, ha? Alafu tukufundishe dini ya Nabii Ibrahimu. Alafu mzee, Unajua wewe ukisilimu na wengine watakufuata.
Naam.
Hawa watu wa Wanyonyi hao wote watakufuata. Sababu wewe ni mzee una hekima sana. Na ni mtu ambaye unaonekana wewe ni msomi na Biblia unaijua vizuri. Sasa kwa nini unasema Wanyonyi ni Mungu wakati Wanyonyi ameumbwa na Mungu?
Wacha nikuambie hivi. Yesu Kristo unakubali kama ni mwana wa Mungu? Kristo Yesu.
Kristo tunaamini alizaliwa na Mariamu, ni mtoto wa Mariamu.
Yesu. Ndio. Lakini si yako na sura ya mwanadamu.
Kwa sababu alizaliwa na mwanadamu.
Asante. Nimefurahia hiyo neno. Na kama Jehova angekuja na sura ingine ya mnyama, ungekubali? Ulimwengu ingekataa. Ingesema wewe ni Mungu. Na mbona Yesu ni mtoto ya nani? Unaona?
Unajua kuna Yesu mwingine yuko hapa Tongareni.
Waja, hata hii si maajabu, ilitapiriwa, hata wewe unajua. Wakati Yesu alisema, mimi nikitoka wengi watakuja kwa jina langu, wakijiita sisi ni Wakristo. Mimi ni Kristo, msiwafuate. Hata mkiona anatoa hii mlima hii Mount Elgon, irudi huko, atoe Tanzania huko, iende huko, msiwafuate. Sasa huyu anatimiza. Lakini nakuuliza kuhusu Jehovah Wanyonyi, vile umetembea kabisa, umesikia kuna mtu amejiita mimi ni Mungu kutamuka,
Kuna mmoja alikuwa anajiita Firauni Mungu. Alikuwa anajiita Mungu Firauni.
lakini
Musa akatumwa kwake na Mwenyezi Mungu. Akaambiwa nenda, ngoja nikufungulie kwenye Qur'ani usikie. Musa akatumwa kwa Firauni. Tusome katika Qur'ani usikie vile ilikuwa. Hey, ni hatari.
Ukijiita tu mimi ni Mungu na wewe si Mungu, hata hii siku ya leo huwezi kutoka huku ifike huku, unakufa hapo hapo.
Hapo hapo.
Mungu alisema kwa amri 10 za Musa Kutoka 20, usijiite kwa jina la Mungu.
Haya. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Qur'ani sura ya 20. Kwanza usikie hapa katika aya 11 ama 10, nitaanza 10. Usikie. Ama 9.
Ndio.
Na je, imekujia hadithi, Bismillahirrahmanirrahim. Na je, imekujia hadithi ya Musa alipouona moto akaambia watu wake aliokuwa nao, ngojeni, hakika nimeona moto, huenda nikakuleteni kijinga katika huo, au nitapata mwongozaji katika moto huo wa kutuonyesha njia. Kisa cha Nabii Musa na moto unakikumbuka?
Si ndio? Vile Musa alienda kwa mlima. Waisraeli waliokopa miali ya moto. Mlima ina meyeyuka, ngurumo inataka toa roho ya watu.
Na hii ni nchi gani tumesema?
Si huko ni huko Sinai, Mount Sinai ya Arabia.
Nchi gani sahi? Saudi Arabia. Sawa. Kwa sababu alikuwa ametoka kwa nani? Midiani.
Ndio.
Kwa alikuwa ameoa mtoto wa Nabii Shuaib ama Jethro.
Jethro.
Mtu wa Midian.
Mm.
Midian iko Saudi Arabia.
Huko. Mm.
Haya. Inaendelea kusema, basi alipofika katika ule moto akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Nami nimekuchagua kuwa mtume, basi yasikilize unayoletewa, yanayofunuliwa kwako, yani wahai. Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna abudiye kwa haki ila mimi, basi niabudu na usimamishe sala kwa kunitaja. Bila shaka kiama kitakuja, nataka kusudi kukificha, nisiseme lini kitakuja, ili kila nafsi ilipe kwa yale iliyoyafanya. Hapa Musa anataka kutumwa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio.
Basi wasikuzuie na kuyaamini hayo wale wasioyaamini na wafuatao matamanio ya nafsi zao, usije ukaangamia. Na ni nini hicho kilichomo mkononi mwako wa kuume, yani mkono wa kulia, ewe Musa?
Mhm. Alikuwa na fimbo.
Alikuwa na nini?
Na fimbo.
Na fimbo.
Mm.
Musa akasema, hii ni fimbo yangu, ninaiegemea na naangushia, yani ninapukutishia majani. Unajua wakati wa kupigapiga majani, kutafuta njia nini, Anapukutia.
Mm, najua. Hivi.
Na kwa ajili ya wanyama wangu, tena ninatumia kwa matumizi mengine.
Mhm.
Mungu akasema, itupe ewe Musa.
Mm.
Akaitupa, mara ikawa nyoka, anakwenda mbio.
Ndio. Mm.
Si ni kweli hivyo?
Ni kweli.
Na ni kitabu gani hiki?
Najua tu.
You know, ni Biblia hii ama ni Qurani?
Hii ni Qurani.
Qurani.
Mm. Hiyo ndio Biblia hiyo.
Hii ndio Biblia hii hapa hii.
Na utaniwajia hiyo.
Hii Biblia hii.
Na kuomba.
Sasa wewe si uko na yako mzee, alafu mimi nitakutafutia ingine, lakini nakutafutia mpaka na Qurani wewe.
Yangu imepasuka pasuka. Hey. Kwanja unipatie hiyo kwanja.
Mimi Qurani ninayo, nitakupa ingine usome.
Mimi saidi nataka hiyo kwanza.
Ngoja kwanza nikufundishe kidogo.
Aya.
Kwa hivyo ishara, anapewa ishara hapa Nabii Musa, akaambiwa Mungu akasema, ikamate wala usiogope, sasa hivi tutairudisha hali yake ya kwanza. Ile fimbo ikawa nyoka, akaambiwa ikamate, ikarudi ikawa fimbo.
Ikawa nyoka. Ikawa fimbo. Mm.
Inaendelea kusema, na uambatishe mkono wako katika kwapa yako,
Ndio, weka hapo.
utatoka mweupe sana pasipo ubaya wowote.
Mhm.
Hayo pia utayapata katika kitabu cha Kutoka kuanzia chapter 3.
Iko hivyo.
Inateremka, inaelezea maneno hayo.
Iko hivyo.
Hapa imesema kwapa, lakini pia imesema kwenye mfuko. Sasa sijui ni mfuko huu ama ni huu ama ni upi, lakini tuambiwa kwenye kwapa hapa.
Ni hapa. Mm.
Sawa. Inaendelea kusema hivi, twaa na huu kuwa muujiza mwingine, ili tukuonyeshe miujiza yetu mingine mikubwa mikubwa.
Mm.
Nenda kwa Firauni, bila shaka yeye amepindukia mipaka.
Ndio. Mm.
Musa akasema, ee Mola wangu, nipanulie, nikunjulie kifua changu niweze kustahimili balaa zitakazonifika, na unifanyie sahali kazi yangu hii ulionipa, na ufungue fundo lililo katika ulimi wangu. Unajua Nabii Musa alikuwa sio msemaji mzuri, si ndio?
Ndio, najua.
Unajua hivyo?
Mm.
Haya.
Alikuwa kilimi yake anafanya ne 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 ne. Mm.
Ana nani? Ana Starmer, kigugumizi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hapo ndo akamwomba Mwenyezi Mungu. Kwenye Kiarabu hapa tunaambiwa qala rabbi shrah li sadri
Mm. Mm. Mm.
wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, yani ufungue fundo lililo katika ulimi wangu wapate kufahamu maneno yangu nitakayokuambia, nitakayowaambia, na unifanyie waziri msaidizi katika jamaa zangu, ndugu yangu Haruni mfanye awe ndiye waziri wangu.
Mm. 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 Waambia. Ndio. Mm.
Nitie nguvu kwa ndugu yangu huyu na umshirikishe katika kazi yangu hii, ili tukutukuze sana na tukutaje kwa wingi.
Ndio. Mhm.
Wewe nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Hakika wewe unatuona. Mungu akasema, hakika umepewa maombi yako yote haya uliyoyataka, ewe Musa. Sasa mzee wangu, ili tuweze kumalizia pale, tumesikia kwamba Nabii Musa amepewa ishara, amepewa fimbo, ameambiwa itupe chini yokote, alikuwa anaandaliwa.
Nimekusikia. Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa naye pia akaomba Ombi la kupewa Haruni ndugu yake awe kama waziri wake, msaidizi wake. Si hata president ako na mawaziri, kwa hivyo naye alikuwa pia na msaidizi.
Ndio hiyo. Ako na mawaziri. Mm.
Sasa tukirudi katika sura ya 79 inaitwa An-Naziat, katika aya ya 15 hasa Mwenyezi Mungu anaendelea kusema hivi: Je, imekufikia hadithi ya Musa Mola wake alipomuita katika bonde takatifu liitwalo Tua, akamwambia nenda kwa Firauni, hakika yeye amezidi katika jeuri zake.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Umwambie, je, unapenda kujitakasa? Kwa hivyo Musa anatuma kwa Firauni, anaulizwa tena, anatuma kwa maneno mazuri, je, unapenda kujitakasa?
Ndio. Mm. Mhm.
Kama anapenda afanyweje? Nami nitakuongoza kwa Mola wako ili umche.
Mm.
Mimi nitakuongoza. Nani? Musa anamwongoza nani?
Musa.
Farao amwongoze kwa Mola wa.
Farao kwa Mola wake.
Kumbe Farao ana Mola wake na Musa ana Mola wake, na Mola wa Musa na Farao ni ngapi?
Mm. Ndio hiyo.
Ni mmoja, ambaye ndiye nani?
Ni moja. Ni yule tu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Mwenyezi Mungu mmoja tu. Asante sana.
Mm.
Basi alipomwonyesha ishara kubwa kubwa, miujiza mikubwa mikubwa, lakini alikadhibisha na akaasi.
Mm.
Kukadhibisha ni kupinga, kukataa, anakufanya wewe kama muongo, akakataa.
Ndio. Mm. Mm.
Kisha alirudi nyuma akaanza kufanya jitihada ya kuwazuilia watu wasimfuate Musa. Basi akawakusanya watu, akanadi, akasema, mimi ndiye Mola wenu mkuu. Huyo Mola wake Musa ni mdogo.
Mhm.
Yani huyo alijitweza, yani alijitukuza sana, akasema mimi ni Mola wenu mkuu.
Alikitu. Mm.
Farao alijiita nani?
Mola.
Mola,
Mm. Yaani alijiita Mungu.
alijiita Mungu.
Mm.
Kwa hivyo huyo ni mtu mwingine aliyejiita nani?
Mungu.
Na Wanyonyi ambaye pia ni mtu akajiita nani?
Mungu.
Sasa hapa mimi kwa sababu sikufanikiwa kumkuta Wanyonyi, sikuwa na fea kusema kweli, wakati huo nilikuwa sina fea hata ya kuja huku, sikuwa na uwezo wakati Wanyonyi alikuwepo, lakini sasa nimepata bahati ya kuja, nimewakuta, na mimi nakuja na maneno kama ya Musa ya kukwambieni kwamba je, mngependa kujitakasa niwaongoze kwa Mola wenu mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Oh. Mm. Umepata sisi tuko. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu aliyemtuma Musa, aliyemtuma Ibrahim akamwambia hama, aliyemtuma Yesu, aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote ni huyu, ni mmoja.
Mm. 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 Mmoja tu. Mm.
Hasa mzee wangu, rafiki yangu, si ukaribie tu huku, hakuna kitu atakufanya hawa watu wa huku sijui nini.
Mm.
Si unaona wafuasi wameanza kuwa wengi huku, Waislamu wanakuja katika Uislamu.
Mm. Mm.
Umeshuhudia hivi?
Nimeona.
Umeona?
Lakini mimi mwenyewe na hawa wenye unaona hawa haiwezekani.
Kwa nini isiwezekana? Unajua kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kisichowezekana.
Kwa maana si Jehova alitulazimisha, lakini tulipokea Roho Mtakatifu kuamini yeye na kuona yeye na kujua yeye, na kwa hakika kabisa tunajua ni yeye. Hata wewe bado tu siku, hata wakati huu tukae na imani, siku pato jake tu, na yeye mwenyewe anajua, utafahamu. Ulimwengu yote itafahamu. Niko na uhakika nakuambia. Na tena umri yenyu hii ni mzuri sana kwa neno la Mungu. Mm. Lakini sisi kusikia tunasikia, na hatuwezi kukataza wewe ama tuseme wewe mbaya ama nini. Na mimi hapa siwezi kusema Muislamu ni mbaya na mjeshi wa kofu ni mbaya ama Mromani ni mbaya. Sisi wote ni watu ya Mungu.
Kama sisi sote ni watu wa Mungu, kwa nini hutaki kuwa Muislamu?
Mm. Hapo ndio hapo.
Yaani, kwa nini hutaki kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu?
Mm. Mm-mm. Mimi ni mnyenyekevu kwa Jehova Mungu yangu, na wewe uko mnyenyekevu kwa Mungu yako.
Kuna watu wana maswali mengi.
Mm.
Jehovah Wanyonyi ambaye alikuwa hapa akitembelewa na watu, mkimuinamia, mnamwimbia, mnamsujudia.
Mm. Mm.
Watu wamekuwa wakiniuliza Jehovah Wanyonyi yuko wapi?
Ako
Wapi?
Jehovah Wanyonyi, watu walikataa maneno yake. Sasa maneno yote akaambia sisi. Sasa tukae na imani. Yeye ako. Unajua watu wanauliza walikuwa anakaa hapa wakipita wakimuona. Na ujue nilikuambia siku hiyo Jehovah Wanyonyi ako na wamama 70. Si ni wengi?
Wake zake.
Wamama wake zake.
Ndio.
Watoto ni wazee kama mimi.
Ndio.
Sasa watu walikataa maneno yake na akasema sasa waje nisae. Vile Biblia ilisema nyakati hizo za mwisho itakuwa kama nyakati za Noa. Wakikataa, si yeye anapeleka watoto yake na familia yake na nyinyi ulimwengu nzima wenye wako na imani. Hivyo tu.
Kwa hivyo yeye watu walipomkataa aliamua kuzaa watoto wake mwenyewe. Awapeleke hao mbinguni.
Apeleke hao mbinguni na nyinyi wenye mko na imani.
Akazalisha viumbe vyake, yaani akaja akalala na viumbe vyake
Wengi. Ona Noa. Noa alikuwa na watoto watatu. Lakini uzao ya Hamu, Jafeth na yani Shemu, Hamu na Jafeth.
wanne ama watatu.
Lakini ona ulimwengu usawa ya Noa. Sasa Jehova wa mama 70 watoto ni wengi. Si watajaza dunia.
Lakini mimi nimeshazungumza na baadhi ya watoto wa Jehovah Wanyonyi, wengine wamekataa maneno yake.
Kwa roho hawezi kataa.
Kweli wanakiri, wanasema hawaamini kama yeye ni Mungu.
Oh, kwa roho na kweli watoto hapo siwezi kupinga wewe. Mtoto hawezi kujua maneno yako. Na mtoto mwenye wewe uko na watoto ngapi?
Na watoto wengi
Wanaweza fika 10.
hawafiki, lakini naomba Mwenyezi Mungu akinijalia, kama nikiwa na wake wengi nitafikisha hata kama 30.
Saa hii wacha tu wake wengi, na saa hii ulimwengu imeisha, unaleta wake wengi ufanye nini?
Na ulimwengu umeisha wapi?
Ulimwengu saa hii vile tunaona imeisha, tofautisha wakati ya kitambo na saa hii, mambo tofauti. Inakuja mambo ingine tofauti. Hata wakuka yetu ya kusaa baba yako, ukimuuliza hii ilikuwa nyakati hiyo, anasema hapana.
Na mambo Hivi kwani mke mwema anatoka wapi?
Mke mwema, mke mwema ni wewe mwenyewe vile unamwambia, na roho ya Mungu iko ndani yake.
Kwa hivyo Mungu anapenda mke mwema.
Mungu anapenda. Mama ndiye anatunza sisi.
Unajua Biblia ndio inasema mke mwema hutoka kwa Mungu. Na aliyepata mke mwema amepata kitu kizuri.
Vile tumefaa hivi ni mweka mwema ndiye anatung'arisha hivi. Wewe kama hangekuwa huyo, sisi hatuwezi.
Unajua sisi Waislamu tunasema, ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 112, unajua hii inakuwa ni very easy ama ni simple kwa kila mmoja kuishika. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, sema ewe Muhammad, kuambia watu
Ndio.
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, huyo aliyemtuma. So unaona Musa anauliza Mwenyezi Mungu hata kwenye Biblia, nikienda huko nitasema nani aliyenituma?
Ndio.
Niseme ni nani?
Aliuliza Mungu.
Mungu akamwambia, mwambie ni mimi,
Ndiye kuweko.
ndiye. I am who I am.
Ndio.
Mimi niko ambaye niko.
Niko aliambia.
Kwa sababu yeye ni wa milele, niko pale pale ambaye niko, hivyo nilivyo ndivyo hali yangu.
Ako. Ndio. Ndio hiyo.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamtuma Musa. Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ametuma mitume wengi. Hivyo ndivyo tunaamini sisi Waislamu, hivyo ndivyo tunavyoamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyetuma manabii wote, na huyo Mwenyezi Mungu uweza wake uko juu sana, haonekani kwa macho ya kibinadamu, na Mwenyezi Mungu hashindwi na kufanya lolote, na Mwenyezi Mungu kwanza haonekani hivi tuna vile nimekwambia.
Ndio.
Sasa wewe una lipi la kumalizia ili tuweze kumaliza mazungumzo haya mazuri?
Ndio.
Una maneno gani ama ushauri gani?
Maneno yenye mimi nasema, mimi niliamini Jehova, yeye ni Mungu. Kwa maana nikienda kwa maandiko ya Biblia inasema nyakati za mwisho atakuja kama mwizi. Sasa kukuja mwizi, alificha miujiza. Alificha miujiza. Hakukuja na miujiza. Ndio naona tunapishana na ulimwengu. Wanasema huyo ni mwanadamu. Yaani miracles. Alificha hiyo.
Aliyesema tarudi kama mwizi ni Mungu ama ni Yesu?
Ni Mungu. Mungu. Hata Yesu. Yesu ako kwa mkono ya Jehova. Hapo Zaburi 110. Hata ni wakati hiyo nilikuambia. Yesu hana maneno. Jehova ndiye amekuja kutengenezea yeye ufalme. Zaburi 110 hiyo. Ukiendelea utaona.
Kwa hivyo wacha tumalize, na nimeshukuru sana. Kwa hivyo wewe umesema Jehova ana wake wengi, kwa hivyo saizi hayuko, ameenda kwa mke mwingine ama Yuko kwa mke mwingine.
Karibu.
Na ningependa nimkute nimsalimie.
Utakuja siku ingine.
Utanipeleka
Hata mimi hata sijui mahali wa mama wako.
kwenye wamemficha?
Sio kumficha.
Okay, sawa.
Sio kumficha. Mungu hawezi, Mungu anaweza kufichwa kweli?
Sasa kama ako na wake wengi sinaweza kuwa ameenda kwa zamu. Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni mzee Eliab Makoha Masinde aka Malaika Dominic. Anasema kila mwanadamu, kila mwanamume ni malaika na kila mwanamke ni Roho Mtakatifu.
Ndio hiyo.
Na hatuchoki kueleza kuhusu dini, isipokuwa mzee ana haraka, anasema Sabato inaanza. Kwa hivyo yeye anafuata Sabato na namkaribisha katika Uislamu, sababu pia Uislamu tunaamini Sabato ilikuwepo kwa wana wa Israeli, na sasa hivi Mwenyezi Mungu anaabudiwa siku zote wakati wowote. Sio kungoja siku moja inaitwa Sabato ndio kamwabudu Mwenyezi Mungu. Imetupasa kumwabudu siku zote. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani kwako, na Mwenyezi Mungu akuongoze vile alivyomuongoza Musa, na usiwe kama Firauni ambaye alipewa dalili na ishara na akakataa, akakadhibisha.
Ndio. Musa.
Mwisho wake alienda kugharikishwa katika bahari. Si ni kweli?
Bahari ya Shamu ndio.
Ya Shamu. Sasa wewe usikubali kugharikishwa. Mimi nimekufikishia na nazidi kukumbusha mzee, na nakukaribisha sana msikitini, ututembelee pia uweze kuona Waislamu wanasema nini huko inshallah.
Hakuna maneno.
Si ni sawa? Asante sana mzee wangu.
Ndio.
Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Sema amin.
Hapo wacha kwanza.
Sema amin.
Nimesikia maneno yako yenye unasema ya kwamba unataka niwe Muislamu,
Ya kwamba yani kwa Kiswahili manake
nikuwe mnyenyekevu
ndiyo kwa nani
kwa Mwenyezi Mungu,
asiyeonekana, sawa?
na mimi nimenyenyekea kwa Mungu mwenye ninamuona na macho yangu, ni Jehovah Wanyonyi.
Ambaye ni Wanyonyi
Hapo sitapatilika, hapo sitapatilika. Hata nikikufa nakufa tu na roho hiyo hiyo, siwezi kupatilika, kwa maana nilimtambua, alinipea roho ya kumtambua. Nalikuwa mimi ningekuwa kama wewe. Hata wewe saa hii akikupea roho hiyo, na hata Waislamu wanaweza kushangaa. Waislamu wanaweza kusoma maneno yako mpaka waseme ulianzaje? Lakini tunashukuru kwa kazi ambayo umepewa. Wewe endelea tu na hiyo kazi
ya Mwenyezi Mungu
ya Mwenyezi Mungu kuambia Waislamu,
na watu kama wewe.
na mimi ninaambia watu kama wewe, na si kwa lazima. Ukikubali na ukikataa, siwezi kulazimisha.
Niko na swali moja la mwisho. Wewe umeshuhudia watu wakiwa Waislamu hapa wanaingia katika dini ya Uislamu.
Ndio.
Tangu wakati huo tulikuwa hapa, nyinyi kama wafuasi wa Jehovah Wanyonyi, watu wangapi wamekuja kuwa wafuasi wenzenu?
Sisi siwezi kutanganya.
Na usidanganye.
Neno la Jehova ni ngumu. Wacha nikwambie, sisi vile tulikuwa hivyo, hakuna mwenye ameongezeka. Wacha nikwambie, amri 10 hizi si mchezo, ni moto moto yenye ilitoka Mount Sinai. Watu wa saa hii kushika hiyo amri, hata wewe, wacha nirudi chini nikwambie. Kwa mfano, wewe ungali kijana hujaoa.
Mimi nimesha ama ni mfano.
Ninasema kwa mfano, kama hujaoa, ule, kama hujaoa unasali, unakuwa tu hivyo.
Oh, kijana yule ndiye hajaoa.
Wakati utafika miaka 30 ama 25 ndio uoe, ndio ujue mwanamke. Na hiyo sheria inakupinga. Na wewe saa hii na tamaa ya mwili, hata ukikasa utafika mahali lazima utasalamia yako msichana Muislamu ati umejificha. Na kwa sheria hiyo haitakikani. Wakikupata wanakupika tu
Biblia nasema usitamani mke wa jirani yako au punda, yani punda wake au chochote.
kwa jirani yako. Chochote alicho nacho.
Lakini leo anapita mwanadada, wanaume wanaanza kusema ako sawa.
Si ndio? Hayako sawa, ati amefaa sawa.
Sasa wewe huoni.
Mungu hataki hiyo. Mimi roho yangu huko hakuna. Macho inaangalia tu, lakini nasema huyo ako kwa vyake.
Lakini unaona ni kitu.
Kwa kulingana na yeye.
Vile ako. Lakini mimi hapana.
Kwa hivyo
Sheria inapinga.
we huoni kabisa.
Na mimi sioni hata
Basi wewe unakaribia kuwa Muislamu. Uislamu katika Quran tunaambiwa tuinamishe macho yetu tusione.
ati yetu hivi. Lakini roho inafuata, hata ukiinamisha kijana roho inafuata.
Anasema acha nisindikize kidogo.
Ah, huyu huyu nikimpata naweza kuleta yeye kwa nyumba. Na sheria inapinga ya Musa. Unaona?
Na sheria hiyo ya Musa ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, Mungu mmoja.
Kama Mungu mmoja.
Musa akaambiwa huwezi kuniona ukaishi.
Ndio hiyo.
Wewe umemwona Mungu?
Lakini ona alifika mahali, ukirudi tutasoma.
Aliona nini? Mgongo.
Alisema bila alienda na watu 70, wasee 70 mlimani. Akasema hutaniona Musa, lakini nikienda utaniona. Na walikaribishwa na Mungu.
Walioneshwa dalili, ishara.
Walionyeshwa dalili, ishara, lakini mwisho yake akaona Mungu huku nyuma. Akasema kumbe Mungu anafanana na sisi. Lakini hiyo miali ya moto.
Yani hayo ni maneno ya kuchomekewa. Mwenyezi Mungu alishuka, yani moto ulishuka katika ule mlima, na mpaka leo ukiangalia ule mlima ni mweusi, na inasemekana ni kutokana na athari ya moto ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha pale.
Ndio, yani tuseme hiyo ndio yani utukufu yake.
Mtoto wa nyoka ni mtoto wa mtu, mtoto wa Mungu.
Ni nyoka. Ni mtu. Si mtoto ya Mungu.
Sasa vile mnasema tu mtoto ya Mungu. Mungu hazai.
Asai na Yesu.
Yesu si Mungu. Yesu sio Mungu.
Ni mtoto ya Mungu.
Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Ni wa Mariamu, lakini mwana wa
Wa Mariamu.
utarudi siku nyingine. Tutaongea. Tutaongea.
Asante sana mzee wangu.
Karibu.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, huyo kama nilivyokwisha kueleza anaitwa Mzee Eliab Makokha Masinde. Yeye anaendeleza ibada hapa. Nafikiri ndiye msimamizi wa ibada ama anaongoza, sijui wale ambao aliachiwa na Mungu wake. Yaani sio Mungu wa haki kama tunavyosema, Mungu wake Jehovah Wanyonyi. Hey, mzee amekataa, mzee anakataa kusilimu.
Mtamtambua baadaye.
Wewe.
Mtamjua.
Wewe. Anyway, mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe, tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili usije ukapitwa na mengi ambayo tunakuletea. Na vile vile ukisubscribe huwa ni free of charge. Na ukienda pale ubofye kwenye ile alama ya kengele, vile vile utakuwa tukiweka video tu unaletewa ujumbe pale kwamba Straight Path Dawah wamekuwekea video mpya. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى إذا ما احتوى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم. أخي مهما ضاقت عليك الليالي،